Leo si siku yangu leo, na Maanzia na Saadi, halafu Jamali atashika. Leo siku ya wanafunzi wale waliotoka hapa insha Allah taala. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. I am short of words. I'm short of words kwa sababu this is what hii class yafaa kuproduce. Na alhamdulillah tumepata from our brother Muhammad na Ali ambao wanazungumza na sisi, ndio maana nikasema I am short of words, kwa sababu hakuna mengine ya kuzungumzwa isipokuwa ni kuwa congratulate na kuwa motivate nyinyi zaidi, ili mupate kujua kwamba the main purpose in the end of this all ni ku bring back to the society, ni ku bring back to the community. Na wamefanya itakikanavyo. Hawa kama ni students wa university ambao mko holiday, sio sahihi? Wako holiday sahihi, wamekuja na ya wasubiri kugraduate. Muhammad yuko holiday, Ali yasubiri kugraduate. So kuna kitu watufundisha hapa kulingamana na time pia. What do you do with your free time? Kwa sababu sahihi if they are not in the campus, kuna kitu lazima wawe wafanya. Na ndio the drive ambao aliyozungumza, this is one drive. Yani hii ni katika one thing ambayo ya kupatia ile drive, uwe hapa ufanye, kwa sababu as much as you're building the society, you're also building yourself. Kuna exposures mtu yapata, alhamdulillah, through channel ya Abu Shuraim. Kuna siku ninakwenda mahali nikifika kulikuwa na foleni kubwa sana. Sasa ilikuwa tofauti kutoa ID, uandikwe jina lako kisha uruhusiwe uingie ndani. Sasa kidogo niwe mvivu, kidogo niwe frustrated, nilikuwa nasema acha mimi niende zangu, nitakuja baadaye ama nitaangalia kama nitakuja ama sitokuja. But nikikaa hivi kidogo, mara kuna mtu ananiita, Jamal, njoo. Simjui mimi huyo mtu. So nikaenda, naomba nipatie ID yako. Tata kanifanyia, ingia ndani. Nikamuuliza nani? Ananiambia, mimi nakujua tu brother, wewe si motivation wewe. Nikamwambia mimi motivation. Allahu Akbar. So ni hii exposure. You get the exposure. Si kwa ati tutafanya hivyo kwa sababu tunataka mambo kama hayo, but ndio kujibuild wewe mwenyewe yourself na to build the society. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuko na mja so long as yule mja yuko katika kusaidia ile community yake. So long as you are helping your community kivyovyote vile, kwa mawazo, kwa senti, kwa fikra, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuacha. Na ni something ambayo ni principle ambayo sahihi ya trend pia, waambiwa kwamba kitu inaitwa karma. So jua ukiwa muovu maovu yatakupata, na ukiwa utasaidia watu na wewe utaendelea kusaidiwa. Kwa hakika sikuwa nimepanga kuzungumza, kwa hivyo naona nikiendeleza nitakuwa ninaharibu yale ambayo Muhammad na Ali wamezungumza, na inshallah tutawaambia waendelee kuja hapa so long as mko holiday, muwe mwaja hapa. As much as we are gaining, you're also gaining, na sote sisi tupate kujifundisha, na ndio uswa, yani your role models nyote mkiwa hapa, yani mwafahamu muwe na a goal, at least one day uwe ni wewe utasimama hapo wewe wazungumza, si uje uzungumze tu kwa sababu ya kuzungumza, but because you want to give back to the society. Na you can't give something that you don't have. Ndio the importance of education, lazima uwe na content.
Kila siku tunazungumza hapa, nikisema nasema about the content creators of today. Everyone is an influencer, everyone is a content creator. Lakini exactly what is the content? Kuna content gani hapo? Yaani mtu asimame afanye challenge ambazo hazieleweki, kisha hizo ndio content. Ama a content is something that has benefit, kitu ambacho kitakufundisha, kitu ambacho kitakupatia ilmu, kitu ambacho kitakueleza. Hizo ndio content za maana. But if, I'm sorry to say, if page yako wewe injaa ni dancers, injaa wanawake, injaa page yako, yani you don't have, jua you are not having any content in you, lakini ni distraction. Sababu utakuwa ni katika zuzu ama zuzu wewe, ambao ikiwa wewe ambacho kikubwa ambacho wajua wewe ni kukatisha tu, labda kikubwa ambacho wajua wewe ni yani that's the only thing that you know. But ziko content za maana ambao waweza kufollow, ziko pages ambazo pia tuweza tukawasaidia, maybe tuka share with you guys kwamba bwana, follow this page, follow this page. Kuna page yetu ya Yaqeen Institute, iko kwa Instagram, kwa Twitter, Facebook. If you follow Yaqeen Institute kwa Instagram, ukifollow itakupatia like infographics, yani ya kuelezea about small issues like, are you depressed? This is the reason why you are depressed. This is what Islam says about depression. This is what you should do. Itakupatia na publication. Sometimes mimi kabla kuja hapa I just go through Yaqeen Institute, ukapata content zima ile, ukaja hapa ukaonekana kama ambaye mashallah unjaa content, kumbe unzito Yaqeen Institute. So these are the things that you are supposed to follow. Kuna masheikhs ambao they are motivational sheikhs, as much as wao wanao they provide the knowledge. Kama tulivyosema kuhusu what you follow, ni katika pia principle ya body health. Ukiambiwa kwamba you are what you eat, basi you are also what you follow, you are what you read, you are what you see, you are what you hear. Zote hizo ndio wewe. Ukiwa unataka kujijua in total, angalia wasoma nini, angalia wafollow nini, angalia wakana nani, angalia wamsikiza nani, wasikiza nini. Hiyo ndo za kujenga wewe as a person, utajijua hapo. Tulikuwa na conversation jana with a few of my friends, tukawa mmoja akataja about Sheikh Hamza Yusuf. Sheikh Hamza Yusuf is also one of the scholars, na pia ni mtu ambaye you can follow mkamsikiza, very very educative mashallah. So akawa yazungumza about hizi mambo ya kufollow na mambo ya the selfie culture na Instagram na pictures na nini. Asema ukiangalia zamani kuna watu ukiwaangalia kitambo, there are people who have only one picture. Hebu nipe example ya mtu ambaye umeona picha yake moja tu, hujawahi kuona picha yake nyingine. Kuna mtu aweza akatoa example ya mtu ambaye picha yake moja tu.
Kitambulisho.
Fuad. Ya Albert Einstein. Kuna wengine, kuna kama Dedan Kimathi. Mshaona picha ya Dedan Kimathi? Dedan Kimathi ana picha moja mpaka mimi nilikuwa najiuliza na wenzangu, kwani huyu Dedan Kimathi aliamua akipigwa picha siku hiyo akae chini alale kisha afanye mikono hivi ndo akapigwa picha. Anyway, sasa kila mtu mmoja wao ni pia katika Mona Lisa, ile picha mkiziona ni watu wampiga just one picture, ambao mpaka sahihi watu wa kitambo we have those pictures, those memories of those people. Sasa Hamza Yusuf akasema in his opinion, yajiuliza je, hawa watu what were they thinking? Mi nafikiri Hamza Yusuf asema mi nafikiri hawa watu walipokuwa wapiga picha walikuwa wajiambia this is the only picture that I'm taking, kwa hivyo I have to be portrayed in a certain manner. Yani mi nikitoka hapa, if I leave this world, mtu akiangalia picha yangu they portray me in a certain manner. Ukimwangalia mtu yuko very serious in the picture, yani mtu ankaa antulia, ama mtu is thinking nini, that is how he wants to be portrayed. Ataka baadaye watu wakiona this guy was a great thinker, huyu jamaa alikuwa focused, huyu jamaa alikuwa hivi. Sasa your contrast With our culture ya kupiga piga picha sana na how we want to be viewed. So that is how we want to be viewed. Lakini watu walikuwa focused, they want to be viewed in a focused manner, and that is how we should all be. Sitaki kuwa mchoyo wa wakati, kuna wengi ambao watakuzungumza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khairi Jamali, jazakallah khairi. Alhamdulillah, mchango wako twashukuru, alhamdulillah. Mote mumetoa speech ambazo zimetutia moyo sana, na uzuri muyatie maanani haya hawa waliokuja wakazungumza na nyinyi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.